Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo la Tibirinzi lililopata tatizo na kusababisha laini ya Chake Chake mkoani kukosa huduma ya umeme kwa muda, afisa mawasiliano na huduma kwa wateja kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO tawi la Pemba, Haji Khatibu Haji amesema shirika linaingia hasara kubwa kutokana na shughuli za kijamii zinazofanywa na watu ya kukata miti kwenye laini kubwa za umeme. Hivyo shirika halitamvumilia mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na maagizo ya serikali ya kuacha kufanya shughuli za kijamii kwenye miundombinu ya umeme.
Kwanza tunachukua fursa hii kuomba radhi kwa wananchi waliofikwa na kadhia hii ya kukosa umeme kutokana na hili tatizo. Lakini chengine tulikuwa tunawaomba wananchi wakiwa wana shughuli zao kama hizi za kukata miti, basi ni vyema wakatoa taarifa kwa shirika la umeme ili tukaweza kuwapa utaratibu mzuri wa kuweza kukata miti hii. Kwani kitu kilichotokea leo ni hasara kubwa, ambapo kuna ofisi za serikali zimeshindwa kufanya kazi, lakini pia na wananchi wengi waliokuwa wanategemea kufanya shughuli zao kupitia huduma hii ya umeme wameshindwa kufanya shughuli zao.
Aidha, amefahamisha kuwa mtu atalazimika kulipa fidia juu ya gharama zilizoingiwa na shirika kwa shughuli aliyoifanya, ikiwa ni kukata mti au shughuli nyingine yoyote itakayosababisha tatizo katika shirika hilo.
Lakini pia kuna adhabu ambazo zimewekwa. Endapo mtu atajulikanwa, basi kuna adhabu ambazo zinafuatia, ikiwa ni pamoja na kufidia zile gharama zote ambazo sisi tutaziingia katika kurejesha hiyo miundombinu. Kama kuna line imekatika, basi inabidi huyo mtu ailipie. Kama kuna nguzo kaiangusha, basi inabidi huyo mtu ailipie, na gharama zote zile ambazo sisi tutakuwa tunaziingia katika kurejesha ile hali ilivyokuwa mwanzo, inabidi yeye ailipie.
Naye msimamizi wa laini za umeme Pemba, Abdullahi Khalif Khamisi, amewataka wanajamii kuacha kufanya shughuli zao katika laini za umeme, kwani kunaweza kusababisha madhara makubwa na kupelekea kifo.
Wakati wa kukata waya mti ukigusa moja kwa moja ule mti nao unapata umeme, na we kama unakata muda ule haujamaliza kuondoa mkono wako kwenye ule mti, umeme pia unakuingia mwilini. Athari yake kubwa sana inatokezea ni kifo, kwa sababu umeme uliopita pale ni mkubwa mno, ni 33 kV. Kwa hiyo ukiingia moja kwa moja kwa mwili wako, hauna, ni kifo tu moja kwa moja.
Mimi ni Khalfani Khatibu wa ZBC.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.